Aina ya muhemuko. Muhemuko wa kwanza wa kupiga stori. Umempataje huyo mwanamke? Kuna muhemuko wa kupiga stori tu, sio wa kuoana. Na mkumbuke wapendwa, viungo vingine haviokoki ujue. Au sio wapendwa? Kuna viungo vinagoma kuokoka. Hata mweke Biblia hapa, toka, sogea, toka, toka. Mtaitoboa tu Bible ujue. Na mambo mengine hayaeleweki ujue. Sasa ulikuwa muhemuko wa story, alafu wewe ukafikiri ni muhemuko wa kuoana. No. Ndio maana unapata tabu. Ndoa ni makubaliano ya hiari, ni patano la hiari. Hakuna heshima ambayo Mungu amempa mwanadamu kama hiari. Mimi nikioa mwanamke kwa hiari, hata awe mnene vipi naye huyo, hata kumkumbatia kama mbuyu ni naye, naona raha. Siwezi kumwambia haya twende gym. He, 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 he. Huyo sio hiari. Unataka awe mwembamba ujue, unaona? Makubaliano ya hiari. Ndio maana Waswahili wanasema hiari hushinda utumwa. Mimi nilikuwa na vijana wa dawa za kulevya pale Kigogo kwa yayao na nini. Siku moja Karume paliungua moto. Halafu nikamwambia wenyewe, wakaniambia mzee, na sisi tunaenda kuambulia pale Karume. Wakaenda Karume kubeba viatu. Na yule aliyebeba zigo la viatu mwembamba, bonge la roba mwembamba, tukaja ataanguka leo. Kutoka Karume na roba lao la viatu mpaka Kigogo. Wamemimina, kumbe watu wa Karume wana akili sana, wanauza viatu. Kila mguu wa kushoto saizi tofauti wameweka roba moja. Sasa mguu wa Chris Mauki, mguu wa kwangu, zote kushoto tupu juu. Wamemimina pale chini, wakaanza kulia. Akasema basi sogezeni hata pembeni. Wakasema ilikuwa hiari mzee, hapa hatuwezi. Ndio maana ukinipandisha daladala kwa hiari, nikipanda kwa hiari hata mtu akinikanyaga nagombana na alinikanyaga. Ukinilazimisha kupanda daladala, nikikanyagwa na kuangalia wewe. Unaona ulivyo, umeona umelazimisha? No, sikupanda kwa hiari. Hiari hushinda utumwa. Mimi nilicheza boxing, unapigwa ukiamka unagonga gloves, Simba Boxing Club, naendelea. Nimenyanyua chuma niko mdogo, Mchikichini bodybuilding na kina Marehemu Power Bernardo, mpaka mikono inauma, unaendelea tu kwa hiari. Kwa hiyo kuna muhemuko aina ya kwanza, ufahamu. Ule muhemuko ulikuwa wa kuoana, wa kupiga story. Sasa viungo vingine haviokoki, mkapandana. Mlivyopandana mkasema tuoane, ndio shida ilipoanzia. Na hapa ni ufahamu. Muhemuko wa pili wa kusaidiana kazi. Mnasaidiana kazi, unafikiri ndio muhemuko wa kuoana. Mmepandana, unasema basi tuishi, hamwezi kuishi. Muhemuko aina ya tatu ni muhemuko wa mahusiano. Unamuona mwanamke una peace kali kweli, unasema huyu ningestua tu hata one day ujue. Niko tayari hata kumpa milioni nistue huyu. Sio wa kuoa huo. Ukistua unaona mambo kumbe yale yale. Sasa ushamstua pengine umetia kitumbo. Tuishi. Muhimu kwa aina tatu ulikuwa kustua. Nikuulize, muhimu wako aina gani ujue? Umeingia kwenye ndoa kwa muhimu upi? Na umemkuta mkeo wapi? Mimi mke wangu nilimkuta hospital, nimeenda kutibiwa. Nikasema ugonjwa umepona, kwanza nianze na wewe. Akasema wewe mgonjwa gani? Toka nje, umechanganyikiwa nini? Wengine mke wake anamkuta kwenye msiba ujue, huku mnalia yeye anapata demu hapo hapo. Mwemuko aina ya nne ni mwemuko wa kuoana. Husikii, huoni, huambiwi. Hata kama na mguu mwembamba kama mkono, unaona bonge la guu kama la tembo. Utamwona kitandani, kumbe mguu wako mwembamba. Hiyo miemuko. Ufahamu ni mwemuko gani umekuingiza kwenye ndoa. Lakini aina ya pili nataka kusema mahari, umfahamu mkeo. Hapa ndio tumekuja umfahamu mkeo. Mwanamume hakimbii. Kwenye Biblia kule nasema enyi waume ishini na wake zenu, kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Tafsiri ya akili, maarifa, elimu, ujuzi, ufahamu. Tumeelewana? Na tunakuja hapa tunazungumza tupate maarifa. Hatukimbii nyumba, hatukimbii mke, wala hatulaumu. Hatumlaumu tumeoa nani. No, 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 no. Hiyo utakuwa umekosea. Hatujuti kwa ajili ya karama na kipaji cha ndoa, hatujuti. Tunapata maarifa. Sisi ni watu wa maarifa. Mfahamu mke. Wana saikolojia hawa wana makundi yao ya watu. Sanguini nini, kuna makundi manne. Sisi watu wa imani kuna makundi manne pia ya watu. Anaandika Paulo kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20, katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Makundi manne. Mfahamu mkeo yuko kundi gani, utaenda naye. Mfahamu. Shida kubwa kufahamiana. Kundi la kwanza la mbao ni mwanamke anayefurahia uchumba tu basi. Baada ya kuoana anafanya mashindano ya kununa. Na ujue ndoa ina vipindi vitatu, vipindi vinne.
Unapita kipindi gani ndio uelewe? Vipindi vinne ujue, nitazungumza siku nyingine. Mfahamu mkeo, chombo gani, kundi gani, mbao, mtu anayeshangilia pale mwanzoni tu, baadaye ananuna bila ya sababu. Hicho ni kundi la mbao. Aha. Kuna watu wengine ukiwachagua kwenye kundi anakuja vikao viwili tu, haji tena. Ndio maana uchumba mtamu kuliko ndoa, au sio wapendwa? Uchumba mtamu kuliko uchumba, mnaitana majina yote, blanketi, dalii, sugar, baby, mpaka saa 8 usiku unamuuliza umekula? Mtu mzima kwani hawezi kula bila wewe? Umelala? Uchumba mnabusiana, mnakula mate kama juisi ya Bakhresa. Uchumba leo na sadomo linanuka leo. Uchumba mtamu, mnakumbatiana kama super glue. Wow. Leo nasema nipishe nipite. Kundi la kwanza la mbao hilo. Iko aina umfahamu unaishi na nani. Kundi la pili, chombo cha udongo wa kubembeleza. Aseme yeye. Lazima umbembeleze. Au wewe ufike mahali useme basi tumemaliza. Ukiwa na malengo mwanamume hashindwi. Sasa wanaume wameshindiliwa maneno, wanasiwahusilie. Unaliaje mapema msiba umetokea na wewe ndio mfunga turubai, unaliaje mapema? Funga turubai kwanza, baadaye ndio ulie. Unaona? Hicho chombo cha udongo wakubembeleza hata ukifanyaje. Na ukimkosea kidogo anakuambia hujanifanyia lolote kwenye maisha. Ujue mke ulioa chombo cha nini? Uende nacho chombo cha udongo hicho. Unaona? Kundi la tatu, chombo cha shaba. Wakati nasoma FDC Kibaha, nilisoma Kibaha sekondari, baadaye nikaondoka nikarudi FDC Kibaha pale chuo cha maendeleo ya wananchi kusomea fundi seremala, bomba na ujenzi. 1980 huko na zaidi kulikuwa na nchi za Nordic, hizi za Norway, Sweden, wanatunza shirika la elimu Kibaha, kila kitu bure. Tulikuwa na makombe yale magumu zamani, maziwa shilingi 1. Sisi na wapishi hatuelewani wanafunzi. Kwa hiyo lile kombe gumu sana tunaliteleza kwenye meza kule mpaka jikoni kule, linagonga chini, mpishi anaruka, sisi tunacheka wanafunzi. Kesho unakinga tena huyo chombo cha shaba. Kuna mtu hata ukimsema vipi kesho yuko wao, wala impi shida, chombo cha shaba. Kuna mwingine mkisemezana hapa leo anaishi jana, jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kuna wanawake wanaishi jana, hasahau neno. Na wanawake hawapendi utani, utani hautake mwenyewe ujue. Utani atake yeye, lakini umtanie hata ukisema neno la hicho chombo cha hicho ni chombo cha udongo. Chombo cha shaba hakijali. Chombo cha shaba kama wauza nguo, wauza mitumba. Wauza mitumba wana akili, hawaishi jana, wanaishi leo. Kila siku utasikia leo leo, mali mpya. Jana zimevaa leo leo. Zilizobaki za leo leo kesho. Zilizobaki tena za leo leo, za kesho kutwa za, yani mwezi mzima zimebaki za leo leo, leo leo, mali mpya ya leo leo. Hasemi hizi ndio za jana. Wao wanaishi leo. Kuna mwanamke anaishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Mke wako chombo gani? Cha shaba. Sisi kanisani kuna watu hata ukimsema vipi, kwaya unawasema vipi, kesho utamuona msifu Bwana, msifu Bwana, kama vile haelewi hicho chombo cha shaba hicho. Hata usemeje. Chombo cha dhahabu hata umwambie maneno mabaya vipi, maneno yako hayaondoi thamani yake. Tumeelewana? Maneno yako. Mimi siku moja nilienda Kariakoo bwana kununua viatu. Haraka haraka nikaangalia nikafikia 30,000. Alafu nikatoa, jamaa amenifungia viatu tayari, nikampa 30,000, kumbe 300,000. Na mimi nina 30 hiyo hiyo. Akaniambia wewe, nilipompa 30,000 akasema wewe mzee vipi? Nikasema bwana niepushe na jaribu hili. Pole pole nikawa naondoka. Akasema angalia ulivyo mfupi. Nikasema hayo ndio maisha. Wala sikukasirika, sikwenda jimu akaninyoosha ujue. Kwa hiyo adui wako mkubwa wazo lako. Mwanamke hawezi kushindwa kwa mwanamme kamwe. Hata aweje, hawezi kushindwa. Lakini mhemuko gani umekuingiza? Lakini unamfahamu. Wataalamu wa saikolojia mmoja alisema huwezi kumjua mwanamke mpaka miaka 25. Mnakaa naye na humjui. Huyu alinifurahisha siku moja alisema kitu kweli. Atakuja ukisema baadaye Dr. Mauki, kizuri kweli. Kwa hiyo unaishi na mtu unayemfahamu, na ndio maana apendaye mafundisho upenda nini? Maarifa. Suleiman profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mwanamke mmoja na kutoa mafua. Mpaka akamuoa Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia. Alipokwenda kuangalia hekalu la Suleiman kwenye mlima Moria, kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 5, Biblia inasema moyo wa Malkia wa Sheba ukamzimia Suleiman. Ndio asili ya kizazi cha Rastafari. Wote hao yeye alioa. Sasa wewe mmoja huyo, Mungu atupe maarifa.
Haya mafundisho tunaanza kupendana bila kufahamiana, ndio shida. Sisi tunaanza kupendana bila kufahamiana. Tufahamiane, maarifa, akili tutaenda nao.